Eneo nyeti sana unapotaka kufanikiwa. Biblia inasema hivi, nitaingia nyumbani mwako na kafara. Alafu Daudi anasema si kafara ndogo, kafara ya vitu vinono. Siku moja nilikuwa nawaeleza watu mahali, nikawaambia hivi, aina ya sadaka unayotoa na aina ya wachawi sadaka wanazotoa hatuwezi kucomplete hata siku moja. Wewe unaleta sadaka ya sisimizi, mwenzako analeta sadaka ya tembo, alafu unataka mfanane kiuchumi. Haiko. Uchumi wowote duniani unaendeshwa na dhabihu, sadaka. Iwe ni uchumi wa mataifa, iwe ni uchumi ndani ya kanisa. Kiwango cha kafara ambacho unatoa ndicho kinachokuconnect mahali na hiyo madhabahu. Sikia, ili madhabahu ikupe power ya kunyanyuliwa na kufika mbali, ni aina gani ya kafara ambayo unaileta kwenye madhabahu? Daudi anasema nitaingia nyumbani mwako na kafara, kafara ya kuchinja ng'ombe, kondoo, mbuzi, nitachinja, nitaingia nyumbani mwako. Alafu ni nini Daudi alikuwa anakitafuta? Alikuwa anatafuta baraka ambayo ataipata kutoka kwenye madhabahu. Oh my God, my God. Fuatilia kule anakoelekea. Kafara ambayo anaitoa ndio inaomba breakthrough kwenye ulimwengu wa roho, upenyo, wepesi, kuinuliwa, kibali kikubwa na kufika mahali. Na ndio maana Daudi alipoelewa akasema, no, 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 no. Ili nifanikiwe nitaingia kwenye madhabahu ya Bwana na kafara. Leo Bwana akupeleka katika kiwango cha juu, sehemu ya kwako iongezeke kwa jina la Bwana. Haleluya! Sikiliza, hakuna aliyewahi kutoa kwenye madhabahu akafilisika, huyo hayupo. Nakwambia asubuhi ya leo,